Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, I mean siku mpya kabisa ya tarehe 3 mwezi wa 6 2019. Summer Gold analeta another information hapa ndani ya HBTV na HAS-BLLION. Naisogeza kama ambavyo imetufikia mpaka wale ambao wameungana na yeye kwa kila ambacho wameamua kukifanya straight kutokea hapa ndani ya HBTV. By the way, kama ufahamu ni kwamba siku ya jana kulikuwa kuna mechi kati ya ALIKIBA, Team Kiba pamoja na Mbwana SAMATTA, na ilienda kwa jina la Nifuate pale uwanja wa Taifa, na kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walijitokeza, kila mmoja akiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba basi anasapoti kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa. Na HAS-BLLION nilivyoipata hii ningesema it is my good right time kuhakikisha kwamba haikupita story yoyote ile kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umetune in na make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uhakikishe kwamba hakuna story ambayo inakupita hapa town. So tuungane pamoja tuende tukasikiliza kile ambacho kimejitokeza, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana SAMATTA ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kupongeza wale wote ambao walikuwa upande wake, na kama itoshi pia ameweza kufikia hatua na yeye pia akuweza kuenjoy kile ambacho amekifanya mara baada ya kuweza kuwatandika timu Kiba magori kama mpira au nyavu mara baada ya kuingiza magoli 6 dimbani, na akiwa ni moja kati ya watu ambao wamesababisha kila kitu ambacho kimejitokeza siku ya jana. Of course ameungana na baadhi ya watu kadhaa ambao wamekuwa mbele zaidi kumpongeza kwa kila ambacho kimejitokeza. HAS-BLLION nimeipata story kamili, ningesema ngoja nisogeze kama ilivyo na nihakikishe kwamba pia haikupiti. And everything is like this way. E bwana, Mbwana SAMATTA ametumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuenjoy kile ambacho kimejitokeza, na Mbwana SAMATTA ametumia tu maneno ya kawaida kama sehemu ya caption na akawa ametype maneno yafuatayo ikiwa ni picha ambayo ni still picture. Soma hiyo lilikuwa ni neno ambalo limetumiwa na Mbwana SAMATTA ambayo linasomeka kama SOMA then AYOO, akawa ameitumia hiyo kama neno la kuweza kuonyesha namna gani ambavyo ameenjoy ushindi ambao ameupata. Lakini Mbwana SAMATTA unaambiwa hakuwa peke yake ambaye ameenjoy huo ushindi bwana. Kuna watu kadhaa ambao pia wametumia page yake mama zaidi ile na kuweza kuenjoy pia kile ambacho alikuwa amekifanya. Na kwa mfano watu maarufu ambao wamefanikiwa kwenye hilo, ni naye Mwana FA, mmoja kati ya mashabiki wazuri wa timu ya mpira, mmoja kati ya watu ambao ni wakeleketwa wa kandanda zaidi kwenye ulimwengu wa maisha yake. By the way, tumekuwa tukimwona zaidi kwenye uvaaji wa nguo ambazo amekuwa akizivaa, pia zinaashiria ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akishabikia mpira ambao amekuwa ukitengenezwa. Kwa kutumia page yake mama zaidi ya Instagram, Mwana FA naye amefanya ambacho kimepelekea watu kujiuliza, is this a real Mwana FA tunaifahamu? Lakini ndo hivyo, sinajua siku zote mtu ukiwa umenogewa na kitu ambacho kinaendelea lazima uenjoy kama watu wengine. By the way, nadhani ni kutokana na perception ambayo watu tumeshaichukulia kwamba Mwana FA ni moja kati ya ma celebrity, ma legendary ambao wana majina yao town, lakini pia tukasahau ya kwamba na yeye anaishi kama watu wengine pia na anafanya vitu kama ambavyo mimi na wewe tunakuwa tunafanyaga. Mwana FA ametumia comment section ya SAMATTA Goal 77 ambayo location in DSM Tanzania, akasema unyama wa mafia umepita leo, then akaweka emoji ya ngumi, yani emoji ya kuenjoy kile ambacho kimefanyika kama sehemu ya kufurahia ule mchezo ambao SAMATTA amemfanyia ALIKIBA. Lakini kama itoshi ni kwamba pia SAMATTA Ye mwenyewe ameenjoy kile ambacho amekifanya, huku watu zaidi ya 1524 pia akiwa wameenjoy kile ambacho kimefanyika, na wakawa wamekuja pia moja kwa moja kwenye page ya Summer Gold 77 na kuja kucomment kama sehemu ya watu ambao pia wameenjoy kile ambacho kimefanyika. Kwa mfano ninaye Hamino underscore 17 akasema engineer sio poa kabisa, na SAMATA akaja pia akacomment kwa kucheka juu ya kile ambacho kimefanyika. Unaambiwa pia kuna Chuji4_official anakuambia wazee wazee ni akaweka alama katuni ambayo imefungwa mdomo kama sehemu ya kuonesha namna gani pia ambavyo na yeye ameguswa na kile ambacho kimefanyika na HAS-BILLION, nikaisogeza pia kama ambavyo nimeipata. Lakini tunaye pia The Chicharito yanakuambia unajiona mnajua wenyewe, yani inaonekana hii ni timu Kiba, anakuambia mnajiona mnajua wenyewe, kama sehemu pia kuachia comment kwenye comment section ya Mbwana SAMATA. Lakini SAMATA akamwambia umerudi kivingine baba, The Chicharito 1, kama sehemu ya kumkomentia kile ambacho pia na yeye inabidi ajumuike nao. By the way, kutoka kwa Amina 749 anakuambia Lefa kawabeba sana tu, magoli mawili ni off. Lakini hebu tuambiane bwana, kutoka kwa Amina 749 anakuambia refa kawabeba sana tu na magoli mawili ni off. Hivi ingetokea kwamba hayo magoli mawili tumeachia, yani SAMATA, team SAMATA, mimi ni team SAMATA by the way, ndo tumeiachia, yani tuambiane, je, bado Kiba mngeshinda? Kwa sababu umeona kilichojitokeza uwanjani kilikuwa sio poa kabisa. SAMATA akwambiaje? Penalty mbili mkapewa. Anamaanisha kwamba inaonekana pia timu Kiba penalty mbili ambazo wamefunga pia ni team zilikuwa ni penalty ambazo walikuwa hawastahiki. By the way, ingebidi wapigwe magoli 6-1 kwa kile ambacho SAMATA pia anakiongea hapa. Baba Kea gani nakuona mtu mzima, unasema mmebahatisha tu na mna bahati siku ya mudi ya kucheza, yani sikuwa na mudi ya kucheza leo, ndio maana wamefanikiwa pia kushinda. SAMATA imembidi tu acheke kwa kile ambacho amekicomment hapa mtu na akasema bwana, that is your word, lakini uhalisia haupo pia. Poison Boy 97 anakuambia kila mtu anabaki na fani yake, wa mpira wacheze mpira, wa mziki wa mziki mkaimbe mziki tu. Poison Boy 97 93 I mean, ndivyo ambavyo ameongea pia kutumia page mama zaidi ya comment section ya Summer Girl 77. Asaliha Habinani yeye bwana analia sana na anamwambia hey, SAMATA Mungu akulaani. Ehe, hivyo Mungu akulaani. Ferbacha Zilo anakuambia hii mechi bana, eti hadi Mpoki na kitambi kile anamfunga Manula ka bwana. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi iko inaendelea, lakini pia watu wengi zaidi wanajaribu kuongea kile ambacho wao walikuwa wameguswa kutoka kwa Team Kiba hapa, naye kwa upande wake pia anakuambia umetuchawia Abdu alikuwa mchezaji wako na imekuwaje akaja kucheza kwetu? Abdi Banda alikuwa ni mchezaji wa Team SAMATA, lakini imekuwaje akaenda kucheza kwa Team Kiba? So SAMATA amemchawia Kiba, yani amewachawia Team Kiba. Kebi underscore Brown umetaka asifa sana. Diego, tumedhamiria sana siku ya leo kuhakikisha kwamba tunafanya kitu, lakini tumegundua Manara kamtia mganga wa Simba leo pale kwenu, ndio maana mmeshinda. Kiba mziki wanashindwa hadi mpira. Msaudi underscore Platnumz nadhani anatania, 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 anatania. Lakini bwana kutoka kwa Matana underscore JR anakuambia kwamba asema nina kaushauri tu kama sio wazo la kulifanyia kazi kwenye mchezo mwakani, mwe mna namba ama akaunti itakayokuwa inapita wakati mechi inakuwa inaendelea, ili ambao hawajajaliwa kufika uwanjani basi na wale ambao wako mikoani ambao walijaliwa kuangalia mpira kwa uwanja kupitia runinga zao wawe wanachangia kupitia namba hiyo at Summer Goals 77. Hiyo ni ushauri ambao amewachia bwana. Ninja Demao anakuambia mainjinia, acheni hizo basi, kwa vipi, fanyeni kitofauti kidogo ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi pale ambapo inakuwa inawezekana. Kwa upande wake naye anasema hivyo.
Na bila HAS-BILLION mimi nakusogezea kila tola ambayo nakuwa nimeipata town na mara punde tunapokuwa nimeipata. Manula, ulimpa mlungula fulani hivi akaweze kuhakikisha kwamba wanatuloga timu Kiba na tuna fail. We don't care about this. By the way, hongereni pia kwa sababu umeshinda. Wanasema asiyekubali asiye mshindani. Even though hali halisi ambavyo inaendelea na has been I got this story for you, na nimeamua pia nisogeze kama ilivyo nifikia kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inawapita town. E bwana, kama ndio kwanza kabisa umepata hiyo time ya kunitembelea ndani ya HBTV. By the way, mimi naitwa HBS Billion. I mean HAS then B I L L I O N has billion. Na kazi yangu waga ni moja tu, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita town na kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo linakuwa limejitokeza basi linapita karibu zaidi na wewe. Sasa cha kufanya, make sure umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7, na make sure pia unabonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Naomba nikutakie time njema, wakati mwema, majira mema na kazi njema, mfungo mwema kwa ndugu zangu Waislamu pia. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.